Na ABIASHARA ba thoko ya Kangeta indi nibombite kwithira bo bakiumira kamerene ya Baite TV na kwariria iguru ria uchumi uria bumbite kwithira bukithuka muno muno thokone.
Biashara ni ithuki, tureria kwiciumia kuruta ngui gwatuika na tukwona hasara aki. Uria nkienda ki thirikari iberie kwinamia inya untu mauta yaititie bunene, gwatuika maisha ya kuuma. Thirikari ya county uria nkienda batutethia untu bwa mbere ibabatere kuhakikisha county yetu ni kwithirwa yina inya untu ndui antu inya bakarima inya bia kuria inya untu sukuma antu akuria bakiura sukuma thokoni tukethirwa tukirima cietu.
Mariitwa Ikarambu Gicanine kenda ubera uu nontu rimwe ibakwayana bursary ukona inya ka bursary abakwayana i ka bursary yontu indi college indi thai turei 4,000 na i college mwana ari 4,000 indi nata ciumba utethia lui na i mwana witwa 15,000 na 20,000. Indi kou ibati kuoya hatua bakaithira inya bo bakienda gutwayanga tubursary tuu no nikenda no tumba kuthomethiana. Inya mbeca iu botwaa batotwaa mbeca ciututethia. Ibati inya kuoya sample ya Mother County kwaria uma nontu we atayana nthi ya 10,000 nanga 10,000 witia. Lakini nomenye na ibaithira inya musara umunene inya ki Mother County. Lakini we batiumiria kwa antu mbeca yontu iu Mother County ayana ibabati ukinya ikinya riria Mother County ikenda tukomba kuona utethio kibo nontu ika twabathurire na kura cietu atwabathura kenda batutethia. Tabathurire batu tutinda kuria thina na kutheta na kuua twabathurire kenda batutethia batuthiria mathina yetu ntu baugire bongwa batuthiria 1 2 3 lakini mantu itu tukwona batikuyuria. Kou ni tutiubanoa nontu itukumea 2022 iko karibu.
Like the bursaries, if kama watoto wangepewa kama ni hizo bursaries zinapeanwa on time na wanahakikisha kama ni shule wanapata, like for example kutakuwa na admission ya form 1 students. It is my wish that the county government inaweza shuka hapo kwa hicho kiwango, iangalie huyu mzazi kama ako na nafasi, kama ako na uwezo wa kupeleka huyo mtoto, kama mtoto alipita vizuri. Like you may realize there is a child, there is a kid who got more than 300 marks. And because this parent cannot afford to take this child to maybe a good school because they are different, you realize atampeleka tu kwa ile shule yenye inachukua hata wale wenye hawaja perform vizuri. So you realize that ability ya huyu mtoto itakuwa utilized vizuri. But if the county government inaweza angalia ione huyu mtoto ambaye wazazi wake waweza wakamsomesha vizuri, wamchukua wamsaidie, I believe county yetu itakuwa mbele. As we continue, the county will be in a better position because every talent and every ability will be very much well utilized.
Challenge yenye tuko naye moja ni hiyo, unakuja huku mbeleni tulikuwa tunaleta viazi huku na lori, unakaa 6 hours, hiyo viazi imeisha na tumerudi tena. Sasa the same same mzigo tunakaa siku 3 ambayo unakula unakunywa, mwenyewe anagojea hiyo pesa ya siku 3, sababu kila siku lori inahesabiwa, kila siku lori inahesabiwa. Na pia mafuta hiyo inakuwa ni challenge kubwa sana, sababu pia hata mwenye kununua hiyo viazi anahesabu gharama kubwa sana pahali atapeleka, sababu wengi wananunua wanapeleka mashinani. Sasa pikipiki yenye ilikuwa inalipisha 50 inalipisha 150. So hiyo ni challenge moja kubwa. Sasa biashara ikakwama kukwama kabisa. Challenge ya pili ni miraa. Miraa isipokuwa ni watu maybe ni nini inaweza puuza, inasaidia mtu kutoka Govet mwenye analima viazi ya Govet. Sasa hapa mimi naenda kwa county government, sababu sasa mambo ingine kama county inaweza shindwa na nini na kufungua miraa tuseme. Lakini nani akichukulia hiyo kitu ikiwa maanani, Uhuru mwenyewe, yeah, of course hiyo kitu itafunguka, sababu ni yeye ako na good relationship na hawa president wa Somalia, wa hiyo nchi ingine, lakini akipuuza maybe haiwezi faulu.
Biashara ita kundi itirendelea bwega nontu thoko ta kundi irabua nontu thoko tui itwai kinya miraa itaingirwe bwana uti mbeca na mbeca cietu iria nyingi twonaa kuma ki miraa na ibungi nabuo na mwanka thai uti rui.
Turuga kinya tururirwe tutikururirwa rui na rwikuo na itwache nata gukarwa tui tutamenya nata gukwendelea. Ngui ya mwingi itikwenda muchetho nontu nakwonania muchetho enachuo kuringana na mwitire yu ugwita na muchetho yu utibui.
If the government really is thinking about the common mwananchi, they should think of how they can bring the cost of living low. Wakiteremsha gharama ya maisha, at least mwananchi will have something to smile about. But for now, everybody is crying. Everybody is complaining. The student, if you walk around now, shule zilifunguliwa the other day, but the children wako kwa barabara tu, wanarandaranda kwa barabara kwa sababu wamefukuziwa school fees. So kabisa kabisa maisha yamepanda, gharama imepanda, na serikali, it's like they are not thinking about yule mtu mwenye ana earn. So that is the only thing I can say, so that they can just at least boost the life of mwananchi. Like the county government, if it could at least create some more job opportunities, especially to the young people, so that they can also reduce the rate of crimes.
Ni nkiripotera Baite TV ndi thokone ya Kangeta ukambita Mukiri Onkonja.